Mivutano inaendelea nchini Msumbiji leo wakati majaji wakiamua kuhusu uchaguzi mkuu, matokeo ya kura za uchaguzi mkuu. Wanawake nchini DRC na wakazi wengine wamwomba Rais Felix Tshisekedi kuhakikisha uasi unamalizika mashariki mwa nchi. Haya ni matangazo ya Duniani Leo. Mimi ni Mary Mgawe, karibu kupokea habari mbalimbali kutoka kote ulimwenguni. Tutaungana na Sunday Shomari katika sehemu ya pili ya matangazo ya hivi leo. Tunaanza na taarifa kwamba mahakama ya katiba ya Msumbiji, ikiwa ndio mahakama ya juu nchini humo, imethibitisha matokeo yaliyokuwa na ugomvi ya uchaguzi mkuu wa Oktoba ambayo yanakipatia ushindi chama tawala cha Frelimo. Mgombea kiti cha rais wa chama tawala Daniel Chapo amejipatia asilimia 65 ya kura baada ya jopo la mahakimu saba kubadili matokeo awali ya asilimia 71 yaliyotangazwa awali. Matokeo hayo hayataondoa wasiwasi uliopo hii leo nchini, kwani viongozi wa upinzani wameapa kusababisha ghasia kama chama tawala kikithibitishwa kuwa mshindi. Tayari mvutano huo umesababisha ghasia ambapo karibu watu 130 wameuawa. Taifa hilo la kusini mwa Afrika limekabiliwa na ghasia za uchaguzi tangu tume ya uchaguzi kusema Oktoba 9 kwamba mgombea wa chama cha Frelimo alipata ushindi, chama ambacho kimeongoza nchi tangu ilipopata uhuru wake kutoka kwa Mreno mwaka 1975. Biashara zilifungwa na mitaa ilikuwa mitupu katika mji mkuu Jumatatu, licha ya kwamba huu ni msimu wa sherehe za mwisho wa mwaka. Tunaungana na mchambuzi na mwandishi wa habari wa masuala ya siasa Nixon Katembo kutoka Johannesburg. Katembo, karibu sana. Matokeo ya uchaguzi yameshatangazwa na mgombea wa Frelimo ameshinda katika uchaguzi huo. Je, ni mabadiliko gani yanaweza kutokea baada ya matokeo haya?
Nadhani kinachotarajiwa kwa sasa nchini Msumbiji ni kuweza kuangalia namna ya azma ya baadaye ya taifa hilo kuendelea mbele, kwa vile wanasiasa wa nchi hiyo ni sasa waketi na waangalie namna gani wanaweza kutanzua tofauti zao za kisiasa kando na uamuzi wa mahakama ambao umetolewa hii leo. Sababu hii ni uamuzi ambao ulikuwa unasubiriwa na nadhani mahakama yameamua na ni mahakama ya juu zaidi sana. Sasa kama anavyosema wenyewe kuheshimu katiba ya nchi na sheria, lazima uamuzi huo uheshimiwa upande zote katika hali kule Msumbiji.
Ulikuwepo Msumbiji wakati uchaguzi unafanyika. Matokeo haya ya upinzani umedai kwamba utaanzisha fujo kama Frelimo itapata ushindi ambao imetawala nchi hiyo tangu uhuru. Je, taifa sasa litarajie nini? Na je, kama fujo zitaendelea nchini humo itaiweka taifa hili katika hali gani?
Bila shaka taifa linaweza likatumbukia katika hali ya sintofahamu za kisiasa na mgogoro wenyewe kwa wenyewe, kwamba Msumbiji ni taifa ambalo lina historia ya vita. Kumbuka tu pindi baada ya kujipatia uhuru kutoka kwa Ureno, Msumbiji ilitumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe ambapo Renamo na Frelimo walichukua silaha na vita hivyo vikamalizika mwaka 2001 baada ya mazungumzo ya hapa na pale, na hivi karibuni tu mwaka 2019 ndio waliokuwa na mazungumzo ya maridhiano ya pamoja ya kusababisha ya kuweza kukaa pamoja na kuhakikisha kwamba angalia adhma baadaye ya taifa hili. Sasa uchaguzi huu kama hawatakubaliana, unaweza ukarejesha nchi hiyo kwenye hali ya sintofahamu ya kisiasa na pia kusababisha pia ghasia kama zinavyoshuhudiwa wakati huu wa kuitishwa kwa maandamano kutoka upande wa upinzani.
Kama endelea Katembo.
Lakini Isitoshe ni kwamba ni lazima wanasiasa wazingatie kwanza kutatua tofauti zao za kisiasa, kujadili masuala ambayo yanawatofautisha kisiasa kwa njia ya mjadala na kwa njia ya amani, ili waweze kuangalia, je, wanaweza kufanya nini kwa kukaa kwenye meza ya mazungumzo kwa ajili ya kutanzua maslahi yao binafsi pamoja na maslahi mapana ya taifa, ili taifa lisitumbukie kwenye mgawanyiko wa kisiasa pamoja na kusambaratisha uwiano ndani ya jamii ya Wamsumbiji.
Lakini ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya sasa pande hizi zote mbili, yani upinzani na vile vile chama tawala, kukaa pamoja na kujaribu labda kuzungumza ili kuweza kuepusha hizi ghasia ambazo tunazishuhudia?
Bila shaka kumekuwa na jitihada upande wa serikali pamoja na chama tawala kuleta vyama vyote vya kisiasa kwenye meza ya mazungumzo hata kabla ya uamuzi huu wa mahakama ya katiba. Sasa kwangu mimi nahisi kwamba mazungumzo haya ni lazima yaendelee kati ya viongozi wa kisiasa na wadau mbalimbali ndani ya nchi, washirikishe mashirika ya kiraia pamoja na mashirika mengine kama asasi za dini na za kutetea haki za binadamu kwa ajili ya kutanzua mgogoro ambao unatishia maisha ya taifa kama inavyojulikana na uwiano ndani ya taifa hilo. Sasa hili lisipofanyika na kusema kwamba aliyeshinda siasa kama ilivyotangaza mahakama ya katiba ndio tu atachukua nafasi ya madaraka kuendelea mbele, nadhani watakuwa wamekosea. Upande mwingine wanaweza wakachukua historia, kwa mfano nchi kama Kenya ambako kulitokea ghasia baada ya uchaguzi mwaka 2007 na baadaye wanasiasa wakakaa kwenye meza ya mazungumzo na wakaunda serikali ya mseto ambayo inawashirikisha. Mimi nahisi kwamba licha ya Frelimo kuwa imeshinda, ingewaitisha wapinzani wake iwashirikishe katika serikali ijayo.
Hali ya kibinadamu, uchumi, kibiashara vyote vimezorota nchini Msumbiji. Kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi hali imezidi kuwa mbaya zaidi. Unadhani Msumbiji peke yake na wadau hao wa vyama ambao umewazungumzia, wanaharakati, wataweza peke yao ama kuna nguvu nyingine nje inayotakiwa kuingia pale kwa ajili ya kuwasaidia?
Nguvu nyingine yoyote ambayo itatoka nje itatokana kwanza na nia ya kisiasa ya viongozi wa Msumbiji wenyewe. Hawawezi kushurutishwa kuleta amani ndani ya nchi yao ingawa wao wenyewe hawakai pamoja kwa ajili ya azma baadaye ya taifa lao. Nadhani itakuwa ni kosa kubwa kuleta usuluhishi kutoka nje za nje, kushurutisha kwa Wamsumbiji ikiwa wao hawatakubaliana, lakini ikiwa wataitisha kusaidiwa kutoka nje za nje kwa maana ya jamii ya kimataifa pamoja na mashirika kama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, shirika la kikanda na Umoja wa Afrika, itakuwa ni jambo jema kwa ajili tu ya kujenga Msumbiji iendelee kuwa taifa ambalo linanawiri na taifa ambalo halina mgogoro, taifa ambalo linajijenga kisiasa na kiuchumi kwa ajili ya Wamsumbiji wenyewe na bara la Afrika na kanda hili la kusini mwa Afrika kwa ujumla.
Bwana Katembo, nakushukuru sana kwa mchango wako katika Duniani Leo siku ya leo.
Asante.
Tuelekee nchini DRC ambako wanawake na wakazi wengine wanaoendelea kukimbia mapigano katika wilaya za Lubero na Masisi huko Kivu Kaskazini wamemwomba rais wa DRC kutafuta suluhisho la haraka kabla miji ya Butembo na Goma haijatekwa na waasi wa M23. Austere Malivika amekuwa anafuatilia taarifa hii kwa karibu, nimpishe atueleze yanayoendelea kwa wakati huu.
Wakiendelea kukimbia na kuhama vijiji vyao wilayani Lubero kutokana na mapigano makali kati ya waasi wa M23 na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, wanawake na watoto wako katika hali ya sintofahamu, hasa kutokana na ukosefu wa chakula na huduma za afya, huku wengine wengi wakiporwa mali zao na watu wenye silaha wakati wa mapigano. Hivi sasa wengi wao wakiishi maisha magumu katika mji wa Lubero.
Tunateseka na njala, make watoto wako natuliliako, tunakosa kati wapatie nini, tunahitaji tu mtusaidie.
Sasa nyinyi mnaonaje hii vita?
Hii vita basi hatujue kama itaishaka namna gani, na sisi tuko nalomba sana juu iishe, turudie makwetu. Me vita haipendi ishe.
Wakazi wanaoishi katika kambi ya wakimbizi pembezoni mwa mji wa Goma wamwomba Rais Felix Tshisekedi kuhudumisha amani na usalama kwa haraka kwenye vijiji vyao.
Mie siwezi lomba presida franga Ni mulombe nguo chenye minezi mulomba ni kurudia kunyumba, amalize vita, kila mtu arudie kwake.
Kufika mwingambe ya Bulengo, si tulikuya tu muvita, batu walikuya bakatupika masasi, bamaya wakakufa na wengine sie tu tukakimbia tukakimbia tukaacha vitu vyote munyumba, hatukuleta kitu.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limekuwa likikabiliana na waasi wa M23, mapigano ikiwa makali. Jeshi la Kongo FARDC kwa mara nyingine limechukua miji ya Mambasa, Kanyambi na Alimbongo ambako M23 ilichukua wiki iliyopita, mapigano yakiwa makali, serikali ikilazimika kutumia helikopta za kijeshi na M23 wakianja kutumia na kuacha silaha baada ya kupoteza wapiganaji pa Kanyambi na vijiji vingi ambavyo vipo umbali wa kilomita 80 kusini mwa mji wa Butembo. Vikosi vya MONUSCO na SADC vikiwa kimya kuhusu kile ambacho kinaendelea.
Hawa MONUSCO kwanza wao tumekwisha kusema waondoke Kongo, na sababu hawakufaulu zaidi ya miaka 20 wako katika Kongo hakutusaidia. Wale wa SADC labda tuweke mafikiri kwao, lakini kwa kweli kama jeshi letu alikamata hatua ya kwanza, nao wageni hawezi kutufalia chochote. Ya muhimu ni wakongomani kwa wao waanze kumuindo mpya wa kuweza kutetea nchi yao, na tuna uwezo.
Hadi sasa hali ya wasiwasi imeendelea kutanda huku Rwanda ikiomba serikali ya Rais Felix Tshisekedi kuzungumza moja kwa moja na waasi wa M23 ili kutatua mzozo wa mashariki mwa Kongo. Oser Malivika, Sauti ya Amerika.
Matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tutapumzika kidogo tu, tutarudi baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, na mara tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili, Sunday Shomari atakuwa hapa nami kwa ajili ya kukujuza taarifa za michezo ambazo zinajitokeza viwanjani. Lakini vile vile Uba Abdi atakuwa katika chumba chetu cha habari akipekuapekua kuangalia taarifa nyinginezo duniani leo. Tutarudi baada ya muda mfupi.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Oser Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kuwa nasi mpenzi mtazamaji, ili tukupe habari mbalimbali kutoka kote ulimwenguni. Kama nilivyokudokeza hapo awali, tunaenda chumba cha habari. Uba Abdi yuko tayari kwa ajili ya kutueleza yale yanayojitokeza mengineyo duniani leo. Uba, unaanzia wapi?
Asante Maria, tunaanzia bara la Afrika katika taifa la Sudan Kusini ambapo hali ya kibinadamu katika mpaka wa Sudan Kusini imeendelea kuwa mbaya, maelfu ya watu wakikimbia vita vya Sudan kila siku. Haya ni kulingana na shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka MSF. Shirika hilo limesema watu 5,000 wamekuwa wakivuka mpaka kila siku. Umoja wa Mataifa unasema idadi hiyo ni kubwa kuwahi kufikia watu 10,000 kila siku. Sudan inakabiliwa na hali ngumu sana ya kibinadamu kuwahi kushuhudiwa kote duniani tangu kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwezi Aprili mwaka 2023 kati ya wanajeshi na kikosi cha kijeshi cha dharura cha RSF. Maelfu ya watu wameuawa na mamilioni kukoseshwa makao. Kulingana na Umoja wa Mataifa, kituo cha madaktari wasiokuwa na mipaka mjini Renk kunawakilisha watu 17,000 na maafisa wamesema wamezidiwa na idadi kubwa ya mahitaji. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa heshima kwa kukaa kimya kwa muda Kwa ajili ya watu walioathiriwa na kibunga Chido kwenye kisiwa cha Mayotte. Amefanya hivyo katika ikulu ya Els baada ya kutembelea sehemu zilizoathiriwa na kibunga hicho. Baadhi ya wakazi wa Mayotte wamekosoa Macron kutokana na kile wametaja kuwa usimamizi mbovu wa serikali ya Ufaransa na kushughulikia uharibifu uliotokana na kibunga hicho. Waziri Mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou vilevile ametolea heshima kwa kukaa kimya kwa muda waathiriwa wa kibunga hicho nje ya hoteli ya Matigon. Kisiwa cha Mayotte kinamilikiwa na Ufaransa na kina idadi kubwa ya watu maskini. Watu 31 wamethibitishwa kufariki kutokana na kibunga Chido ambacho kimetajwa kuwa chenye nguvu sana kuwahi kupiga kisiwa hicho katika muda wa miaka 90. Wizara ya afya ya Palestina imesema kwamba shambulizi la Israel katika eneo la Khan Yunis, eneo la Gaza, limeua watu wawili leo Jumatatu. Israel ilianza mashambulizi dhidi ya kundi la wanamgambo la Hamas katika Gaza baada ya kundi hilo kushambulia Israel Oktoba 7 mwaka 2023 na kuua watu 1200 na kushika mateka wengine zaidi ya 250. Karibu nusu ya waliotekwa nyara wanaaminika kuwa hai. Maafisa wa Gaza wanasema mashambulizi ya Israel yameua zaidi ya Wapalestina 45,200. Idadi kubwa ya watu wa milioni 2.3 katika eneo la Gaza wamekoseshwa makao na sehemu kubwa ya Gaza imeharibiwa kutokana na mashambulizi ya makombora. Na familia nchini Cuba zinakabiliana na hali ngumu ya uchumi wakati wa maandalizi ya sherehe za Krismasi katika taifa hilo. Nchi hiyo vilevile inakumbana na ukosefu wa nishati, mgogoro na vilevile mgogoro wa uhamiaji. Hata hivyo, watu nchini Cuba wanasema wanajizatiti kuhakikisha kwamba wanasherehekea Krismasi na wamepambana katika eneo la Havana katika majumba yao licha ya kusema kwamba hawana furaha ya sherehe hizo kutokana na hali ngumu ya maisha. Zaidi ya raia wa Cuba milioni 1 wamehama kisiwa hicho tangu mwaka 2020, ikiwa ni theluthi 10 ya idadi ya jumla ya watu nchini kote. Maria kutoka Cuba, narudisha kwako hapo studio uendelee kutupasha zaidi.
Kutoka chumba cha habari Uba, nakushukuru sana, tuonane baadaye kidogo.
Asante.
Na katika mfululizo wa makala zetu leo tunaelekea Msumbiji ambako kwa kuenea taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii, waandishi wa habari nchini Msumbiji wako mstari wa mbele katika kupambana na upotoshaji na taarifa za uongo. Amarilis Gule anaripoti kutoka Maputo na Idi Ligongo anasoma taarifa yake.
Hapa katika chumba cha habari cha Evidencia mjini Maputo, Msumbiji, Reginaldo Chambule na timu yake wanafanya kazi ya kuweka rekodi sawa katika jitihada za kupambana na upotoshaji na taarifa za uongo. Yeye na mwenzake Nelson Mukudze wanasema walianzisha pamoja gazeti na lile la mtandaoni miaka 4 iliyopita kwa sababu mashirika mengine mengi hayakuwa yakikagua ukweli au kutumia taarifa na uchambuzi katika kuripoti kwao. Chambule anasema hadhira yao ilianza kufuatilia kwa haraka.
O jornal Evidências, talvez
Gazeti la Evidensia linaweza kuwa limepata mwonekano na umaarufu mkubwa katika muda mfupi kwa sababu ya jinsi tulivyozingatia uandishi wa habari wenyewe. Wakati fulani tulikuwa na ukurasa ambapo tulichunguza habari kuu zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii.
Mwaka huu Chambule aliripoti kwa nini Ossufo Momade, kiongozi wa Renamo, chama kikuu cha upinzani cha Msumbiji, hajaonekana hadharani kwa wiki kadhaa wakati wa kampeni za uraisi. Evidencia ilianza kuchunguza picha kwenye mtandao wa Facebook wa mgombea ambapo ilionekana Momade alikuwa akifanya kazi nje ya nchi.
Já tivemos contato com algum.
Tayari tulikuwa na mawasiliano na baadhi ya vyombo vya uthibitisho wa picha, tukichukua na kuiweka kwenye program na kugundua kuwa picha hiyo ilikuwa imechapishwa kwenye ukurasa huo huo mwaka 2019. Hiyo ikabadilisha mtazamo ambao ungeweza kupotesha umma.
Pamoja na kuenea taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii, taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika MISA, mwandishi wa habari wa Msumbiji Armando Nhamtumbo Anasema uwekezaji katika teknolojia unahitajika kwenye vyumba vya habari kuelekeza wanahabari jinsi ya kukabiliana na upotoshaji pamoja na habari za uongo.
Temos maior acesso à informação graças às tecnologias.
Shukrani kwa teknolojia tunapata taarifa zaidi na tunaweza kushiriki zaidi na zaidi katika masuala ya utawala ambayo ilikuwa vigumu miaka 30 iliyopita. Na kinachotokea ni pamoja na faida hizi, lakini kuna hasara pia. Mojawapo ya ubaya ni kutoijua habari.
MISA Msumbiji inatoa huduma za kuangalia ukweli na kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari.
Existe no espaço digital.
Kuna vyombo vya kidigitali vinavyotusaidia kufanya hili, na sisi MISA Msumbiji tumekuwa tukiandaa mafunzo kwa wanafunzi wa uandishi wa habari, waandishi wa habari na mashirika ya kiraia juu ya jinsi ya kutumia majukwaa haya.
Kwa vile jamii inategemea sana zaidi mitandao ya kijamii kwa habari, watetezi wa vyombo vya habari wanasema kazi kama ya Evidensia na MISA Msumbiji itakuwa chombo chenye nguvu katika kuhabarisha umma kwa usahihi na uwazi.
Na sheria ya ukuaji wa fursa ya Afrika AGOA, ambayo ni mpango wa kibiashara unaoruhusu bidhaa kutoka nchi za Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara kuingia kwenye soko la Marekani bila ushuru, inatarajiwa muda wake kumalizika mwaka 2025. Licha ya juhudi za pande zote za kisiasa kuhuisha na kuboresha mpango huu, bunge la Marekani halijapitisha sheria muhimu mwaka huu na kuacha mustakabali wa AGOA ukiwa haueleweki. Hubbah Abdi anayo taarifa zaidi.
I think the STIP negotiations with the United States and Kenya are a promising start.
Mnamo Aprili mwaka 2024, maseneta wa Marekani Chris Coons na James Risch walitangaza sheria ya kuboresha AGOA ya mwaka 2024 ikilenga kuendeleza muda wa AGOA hadi mwaka 2041 na kutekeleza maboresho kadhaa ili kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya Marekani na Afrika. Hivyo hivyo, Disemba mwaka 2024, mwakilishi John James alianzisha sheria ya kuongeza na kuboresha AGOA ya mwaka 2024 katika Baraza la Wawakilishi. Muda wake ukiyoyoma, rais na mkurugenzi mtendaji wa Corporate Council on Africa Floriz Liza anaeleza kuwa ikiwa bunge liliahirisha shughuli zake bila kupitisha mswada huu, huenda wakapoteza fursa muhimu ya kutoa kwa wauzaji wa Kiafrika na biashara za Marekani zinazohusika na eneo hilo.
Expectation is that
Matarajio yetu ni kwamba mkataba wa AGOA utaongezewa muda. Baadhi yetu tumekuwa tukitarajia na kusukuma hilo litokee tangu mwaka jana, na baadhi yetu bado tunasukuma hilo kwa matumaini kwamba litapatikana.
Kushindwa kuongeza muda wa AGOA mwaka 2025 kunaweza kuwa na athari kubwa. Mpango huu umekuwa muhimu katika kuimarisha ukuaji wa uchumi barani Afrika, ukitengeneza takriban ajira 300,000 moja kwa moja na kusaidia ajira hadi milioni 1.3 kwa njia zisizo za moja kwa moja zinazohusiana na biashara zinazotegemea AGOA. Kutokuwa na uhakika juu ya kuongeza muda huenda ikavuruga mtiririko wa biashara, kupunguza uwekezaji na kudhoofisha maendeleo ya kiuchumi yaliyopatikana kupitia AGOA.
The Africans need
Kwani bara la Afrika linahitaji miundombinu ambayo itawafanya washindani katika kusafirisha bidhaa katika bara zima kama pamoja na kuipeleka katika soko la kimataifa.
Wataalamu wa masuala ya biashara barani Afrika wanatoa wito kwa serikali kutoa elimu ya kutosha kwa wafanyabiashara kuelewa kwa undani umuhimu wa AGOA wakisubiri muda wake kuongezwa.
Viongozi wetu wanapaswa watusaidie kwamba kabla ya kuwa wameingia kwenye maazimio ama mikataba ya masoko haya, ni vyema wakawapa elimu wananchi wakajiandaa, kwa sababu fursa ikija unapaswa uitumie wakati huo. Tunafahamu kwenye mataifa yetu haya kiongozi anapobadilika anakuja na sera zake mpya za kiuchumi na kadhalika. Mara nyingi hata hizo sera zinaathiri taifa na taifa.
Hata hivyo, Malembo anaongeza kuwa vikwazo vya biashara, miundombinu mibovu na rushwa ni kati ya mambo yanayorudisha nyuma harakati za kuimarisha biashara katika bara la Afrika.
Moja ni kwamba lazima tukubali, tukitoa mfano hapa nyumbani nchini Tanzania, sisi tunatajwa ni nchi ya pili barani Afrika kwa kuwa na mifugo mingi Ng'ombe, lakini ukiangalia leo namba ama uwezo wetu wa kuuza nyama ya ng'ombe kwenye masoko ya nje bado ni kwa kiwango kidogo, kwa sababu moja ni kwamba bado ufugaji wetu hautoi bidhaa iliyo bora.
Wadau wa biashara wanalisihi bunge kuweka kipaumbele katika kuongeza muda wa AGOA mapema mwaka ujao ili kuzuia mkwamo zaidi. Wataalamu wanasisitiza kuwa kuongeza muda mpango huu kwa wakati ni muhimu ili kudumisha kasi ya uhusiano wa kibiashara kati ya Marekani na Afrika na kusaidia malengo ya maendeleo ya kiuchumi ambayo AGOA imewezesha katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Hoba Abdi, VOA, Washington DC.
Haya basi, Sande yuko tayari kwa ajili ya habari za michezo. Sande, uwanjani wako.
Asante sana Mary Mgawe. Na kwenye kona hii ya michezo tunaanza na Premier League ambapo timu ya Arsenal imepata pigo kubwa hii leo baada ya kocha mkuu Mikel Arteta kuthibitisha kwamba winga wake hatari Bukayo Saka atakuwa nje ya uwanja kwa wiki kadhaa kutokana na jeraha la misuli ya paja. Saka alipata jeraha hilo katika kipindi cha kwanza cha mechi ya ushindi wa bao 5-1 wa Arsenal dhidi ya Crystal Palace mwishoni mwa juma. Nafasi yake ilichukuliwa na Leandro Trossard, lakini Arsenal sasa wanamenyana Ipswich Town siku ya Ijumaa, huku katikati ya michezo mingi ya wakati huu wa Christmas. Na alipoulizwa kama anahofia Saka kukosa michezo iliyosalia, Arteta amesema bado na matumaini makubwa kwamba kijana huyo atarejea mwishoni mwa msimu na kuashiria kwamba Arsenal hawana mpango wa kwenda nje kutafuta mbadala wa Saka kwa sasa. Na kwingineko, mchezaji Christopher Nkunku ambaye duru za habari zinaripoti kwamba akiwa si mchezaji tegemezi katika kikosi cha Chelsea kwa sasa, inaelekea mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 anaweza kuwa sokoni mwezi ujao. Kwa mujibu wa jarida la Sport, msimamizi wa Nkunku Pini Zahavi tayari amemtoa kwa Barcelona kwenye dirisha la usajili dogo la Januari. Maisha ya Mfaransa huyo wa Chelsea hayajakwenda kama ilivyopangwa, maana ametumia muda mwingi uliopita nje ya uwanja kwa sababu ya jeraha. Alilazimika kwa mchezaji wa akiba nyuma ya Nicolas Jackson msimu huu. Nkunku alianza kufunga kwa bao dhidi ya Southampton mwanzoni mwa mwezi huu, lakini hakuwekwa kwenye kikosi cha kwanza kwenye mechi zingine za ligi tangu wakati huo. Na kwingineko katika ligi ya NBA hapa Marekani, timu ya Atlanta Hawks inakumbana na Minnesota Timberwolves ikiwa mwaka sasa wameshapoteza michezo yao mitatu iliyopita na wanatarajia kurejea usiku wa leo dhidi ya vijana hao wa Minnesota. Atlanta ina michezo ya nyumbani wiki hii dhidi ya Timberwolves, Bulls na Heat, na Atlanta wanahitaji kutafuta njia mbadala kurejea kwenye mstari baada ya kuwa moja ya timu bora zaidi katika ligi ya NBA msimu uliopita. Minnesota Timberwolves kwa sasa ni ya 10 katika kanda ya magharibi na wanaingia kwa mchezo huu wa leo wakionekana kama vile bado wanafikiria jinsi ya kumpa nafasi mchezaji Julius Randle kwenye timu yao na mtindo wao wa uchezaji. Naye mchezaji Anthony Edwards amekuwa mmoja wa wachezaji bora zaidi katika NBA msimu huu akiwa na pointi wastani 25.6 kwa mchezo na akipachika asilimia 45 uwanjani na nyingine 42 kwenye ule mstari wa pointi 3. Timu ya Timberwolves ndio hivyo inakuwa na kazi kubwa hii leo. Basi Mary, nigeuzie kwako.
Shukran Sande kwa taarifa hizo za michezo. Tunakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo. Tuonane kesho mtazamaji. Naitwa Mary Mgawe.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Oser Malvika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa mpox barani Afrika.
Hello, I'm Esther Githui-Ewart. Welcome to Africa 54. Here's what's coming up. A dozen African countries were among those holding presidential, parliamentary or local elections this year. We'll take an in-depth look at how democracy fared on the continent. U.S. President-elect Donald Trump says the leaders of Ukraine and Russia should be prepared to make a deal to end the war. And